Amani na upendo, mimi siendi kule. Wewe kufanya open the gate mke wangu, fanya maarifa.
Haina shida.
Mimi shida ya nini sasa hii kujipa?
Unajua Shadi ya nini? Unajua Shadi, mimi nakuelewa sana. Afu mimi sielewi mademu mengine zidi yako wewe. Mimi nakusoma, yani wewe uko fresh, uko poa. Wewe unajua mimi nakupenda sana. Na hilo swala unalifahamu. Na wewe unatambua kabisa mimi kama mpenzi wako sina mtu mwingine hapa mtaani kote zidi yako wewe. Sasa mimi nishavumilia, nimevumilia, nimevumilia, mimi nimechoka. Sasa mimi sijaona poa sana kuitana tena kwenye vichaka, kwenye mapori kama tuweze kuongea. Wiki ya tatu saizi unioni na unajua kabisa mazingira yako vipi. Kwa sababu leo nimekupata nini, nimekugumia nikuchane tu ukweli. Mimi bwana, mimi nimekumisi afu ndio hivyo kimazingira yani.
Mnyama mzima unanishangaza sana. Umenimisi si hapa tumeonana?
Kwa tumeonana alafu
Kama unanimisi kama hivi tumeonana, tunasalimiana na ondoka zetu.
si ndio? Alafu wote nikabaki kijinga, mimi sijamisi salamu zako hapa.
Mnyamwezi, najua wewe ni mtu mzima na unaelewa sana.
Kwa hiyo mimi kuna na wewe tulivyosalimiana, kwa mimi nimemisi salamu kwako, si ndio? Ningekuwa na misi salamu mimi ningesikia tu kwenye simu tungemaliza. Mimi nimemisi salamu. Sasa mimi salamu hizi zinanisaidia nini? Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mazingira ndio hivyo, mimi nimekumisi na nahitaji mazingira.
Lakini mbona unaongea vitu kama sio mtu mzima Mnyamwezi?
Mimi niko kipande sasa hivi, sawa, si ndio eh? Niko kipande, sio mtu mzima. Mimi mzima. Mtu ambaye mzima anakufuata kama kumisi. Ningekuwa mimi mbovu nisingefuata nikwambia nimekumisi. Mimi ni mzima kweli na unavyoniambia mimi ni mzima.
Wewe huoni kama huu ni mwezi?
Ha?
Huoni kama huu ni mwezi?
Mwezi gani?
Mwezi mtukufu.
Afu wewe usinike mbaki mpumbavu wewe. Umenipata? Habari za mwezi mtukufu usiniambie. Kwanza mimi hapo unavyoniona mwezi mtukufu ni vitu vinne tofauti. Siendani nao. Kwa hiyo wewe unataka saizi nishajua ushapata kabwana kaka na kusumbua sumbua kana kuzungusha hivi na hivi ili kusudi uje kuniambia mimi habari za mwezi mtukufu. Kwa hiyo ushapata gia. Ah, mwezi mtukufu umefanyaje kwangu?
Ha? Ni mwezi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutubu yale ya nyuma ambayo tuliyafanya.
Pumbavu nini?
Ha? Yaani kwa rehema za Mwenyezi Mungu unanitukana kwa sababu ya hili Mnyamwezi.
Yaani katika wapumbavu ambao wanazalisha dini ya Kiislamu na wewe umo. Grupu linalosababisha, yani linasababisha dini zalaulike, wewe naye umo. Kwa hiyo wewe unafunga kwa sababu miezi mingine utende dhambi, si ndio? Uongo utafanya wewe, mambo fulani unafanya wewe, mambo fulani. Ikifika mwezi wote ndio uruhusi. Kwa hiyo wewe huu mwezi special kwa ajili ya kufanya madude. Alafu ikifika sikukuu unaanza tena unavuruga. Wewe unazalisha dini. Yaani ndio maana Mungu zako na mwezi hauendani. Sikiliza. Wewe fanya mazingira leo kieleweke, mimi nimekumisi.
Ungetaka hayo mazingira ungeanza kuwatengeneza wewe kwanza. Wewe hujanioa. Ungetaka hicho unachokitaka ungekuja kwetu ili unioe. Wewe yani mwezi huu mtukufu unataka mimi nifanye tena dhambi?
Mimi sinaga mwezi mtukufu kwangu. Mimi ninachokifahamu wewe ni girlfriend wangu, uje ghetto kama mwezi mtukufu mimi nije kufuturu tunijue moja. Sasa unakuja unanzingua zingua wewe mwezi mtukufu unafutukia wapi?
Ndio kwanza saa 6 ilijua hata lijakuchwa. Wewe unataka mimi hapa niendeleze kufanya dhambi? Naomba uniache, usinifungulishe saumu yangu.
Acha mambo yako bwana.
Nifanye dhambi miaka 12, nifanye dhambi miezi 14, hiyo haikuhusu. Ili mradi nimetambua kwamba nimefanya makosa, sasa hivi natakiwa nimrudie Mwenyezi, nikapate kusamehewa dhambi zangu.
Napata sipati.
Sikiliza nikwambie, hupati na sikupi. Ukitaka fuata protocol.
Ah?
Ndiyo, siwezi.
Navimba si ndio?
Ha, sasa nifanyeje? Tena nakwambiaje? Usinisogelee wala kunigusa.
Yaani unavimba kwa sababu ikikitaa demu uko wewe peke yako. Yaani ikikitaa uko peke yako.
Siku haijaisha.
Eh. Unavimba unanivimbia mnyamo unanivimbia kitani kote hapo uko peke yako. Yaani wewe ndo baby girl, baby face, baby quality, baby no problem, si ndio? Mimi mwenyewe gentleman. Girls wananielewa mimi ni nani? Vimba. Pumbavu wewe. Utukufu unaojua wewe, utukufu uko mbinguni. Hapa mna cha utukufu wala nini? Show show, mimi baadaye kama vipi naibuka kati naenda kufanya mazingira. Wewe kwenda zako kule. Wewe nini wewe?
Karibu Shadia.
Asante, nimeitikia wito.
Nashukuru sana kwa kuitika wito. Mimi nimekuita na mazungumzo na wewe. Mimi bwana nina kijana wangu anaitwa Mnyamwezi, mtoto wa kakaangu. Kwa sababu nimekuangalia binti mtaani, ni binti mzuri, una swari, una matendo mazuri, una tabia nzuri, yani una heshima kwa ufupi kuliko mabinti wengine niliowaona. Kwa hiyo ujio wako hapa ambapo nimekuita, nilikuwa nataka nikwambie bwana uolewe na kijana wangu. Na nimependezewa na wewe.
Kiukweli kabisa, watu wanasema kwamba msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Na sikatai. Hapo nyuma nilikuwa na mahusiano na Mnyamwezi. Lakini kutokana na tabia zake kuwa mbaya, ninachomwambia hanisikii, nikaona mimi siwezi kuwa na yeye.
Na ukitegemea mimi tayari nishamrudia Mwenyezi Mungu, sitaki tena mambo ya kurukaruka na dunia. Kwa nikamrekebisha, lakini ikashindikana, nikaamua kuachana naye.
Mwanangu umeongea nimekusikia, lakini sasa ukumbuke Mnyamwezi ulikuwa naye katika mapenzi yenu ya nje. Umeona eh? Lakini yule mimi ninachotaka sio kwamba mrudi huko mliko kuwepo. Nataka yani awe mume wako. Yani mumeo wa ndoa ndo nasema hivyo, yani muoane ndo namaanisha.
Mimi sitaweza. Sitaweza kabisa. Tunasema ndio binadamu anabadilika, lakini Mnyamwezi hawezi kubadilika kwa sababu ningeshaona hizo dalili huko nyuma. Nilijitahidi kadri ninavyoweza, lakini tabia huwa ni ngozi, haiwezi kubadilika hata siku moja. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitaweza.
Shadi asikiliza. Yani nakuomba unisikilize vizuri. Nakuomba mwanangu. Mimi Mnyamwezi nitaongea naye. Tabia zake zote nazijua chafu kweli, sio kwamba sijui, ni mwanangu yule mtoto wa kakangu najua. Lakini nitaongea naye. Atarekebishika tu, atarekebishika. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Eh?
Sawa, kama unaweza kumbadilisha na kama ataweza kubadilika, niko radhi kufanya hivyo unavyotaka, lakini ikishindikana sitaweza.
Mwanangu kwanza nashukuru kwa hapo, maana kidogo hata napumua. Maana ulivyosema unakubali Mnyamwezi akibadilika we mumeo. Kwa kweli nashukuru sana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mwanangu.
Basi sawa, tutamwomba Mwenyezi Mungu abadilishe, afanye heri kwa Mnyamwezi.
Unaandika barabarani hapa. Ah, mke wa ustazi. Vipi?
Safi mzima.
Zima wapi hiyo?
Naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Huku.
Eh.
Ah! Naona nawili tu mke wa ustazi. Najua ustazi tayari sasa hivi anafanya fanya mambo yake.
Mambembe wapi ustazi anazingua?
Wewe naye mambo yako wewe hujaachaga tu, matatizo gani tena?
Yaani ananizingua vibaya.
Huyo ustazi namjua mimi?
Oh. Yaani tangia ameoa mke wake hana habari na mimi kabisa.
Uzuri wote ulionao.
Unauona wewe, yeye mwenyewe hauoni.
Mimi nilishakwambiaga. Hiyo inaitwa sila mkizi, furaha kwa mvuvi. Unajua nilikuwa nakwambiaga muda mrefu sana kwamba yule sio type yako. Wewe type yako ilikuwa ni mimi. Nilikuwa nakwambia kila kitu kwamba bwana sijui nini nini. Lakini sasa ndio hivyo mwenzangu kaniwahi, nitafanyaje tena? Eh? Kwa hiyo nataka uniambie yani mizigo mizigo tangu ahamie kule wewe.
Yaani kanipotezea, hana habari na mimi.
Nilishakwambiaga kwanza yule hivi hata angalia hata mkiishi kimazingira uhalisi au uendani naye. Mtu mwenye mweusi fika nduli Idi Amin. Ukaa naye ndani nyani si nyani, sokwe si sokwe, wewe umekaa naye tukizembeze mwizi ulikuwa ni mimi. Sasa angalia anapokunyanyasa sasa hizi. Wewe unataka uendelee ukae. Hebu angalia mwenzako kidogo. Mixer kama Tanga kidogo, Ujerumani kidogo. Mimi nilikuwa mwenzio. Na kufuata wajifanya oh, si uko ustazi, suna, si suna swaga, si nini? Unaona? Yaani mimi wewe ustazi usingewahi yule. Mimi ndio nitakiwa nichukue jiko. Kwa sasa hivi unashijishije sasa?
Naishi hivyo, akija anaishia barazani, anaondoka.
Anaondoka. Sasa unasemaje mtoto wa kike? Eh, unaniona mtoto wa watu nilivyotulia hapa?
Nakuona.
Unaniona? Sasa kimbilia kwangu. Nyamwezi mwenyewe hapo. Au unanionaje? Sasa mimi nataka nikupe mbinu. Sasa hivi unatakiwa nini? Mazingira mengine yale kama kawaida. Na najua hii inaweza mtu akishakuwa busy tena, yani inakuwa balaa. Yes, anafanya changamoto, anazingua zingua akienda kule labda unaona kwako wewe mambo ya end sawa. Wewe deal na mimi. Kwanza umefunga?
Eh, nimefunga.
Unajua mimi nakuelewa muda mrefu wewe. Kila nikikufuata unanichanganya changanya tu brain, unajipesha, lakini nakuelewa sana. Eh? Sasa inakuwaje? Sasa mimi ndo nakusikiliza. Kwa sababu nilishakwambia ile sio type yako. Na unavyoona dalili za mvua mawingu. Sawa? Sasa wewe endelea kujichanganya changanya, utaendelea kupata pata shida. Shida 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 zitaendelea kuwa nyingi. Ndio maana nakwambia unaniona?
Lakini tunakumbuka huu mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu wapi wewe? Huu mwezi, sikiliza kwamba kitu kimoja. Katika mazingira hana mwezi mtukufu. Wewe utakuwa ujiongeze. Mwezi mtukufu ndio anapata huduma. Mwezi mtukufu wa wapi? Sikiliza. Leo umefunga.
Ndio nimefunga.
Hii haisumbui, mwezi hausumbui, unasumbua na nini? Huu mwezi mtukufu, utukufu utakuwa huko duniani bwana, utukufu uko mbinguni. Wewe sikiliza, kesho usifunge. Jiandae tuonane.
Haya.
Eh, sawa? Eh, mke wa ustazi nakwambia. Sawa?
Sawa.
Fanya kila namna njia. Uje pale.
Wapi geto?
Geto. Geto mwali wangu. Tutaenda wapi sasa? Eh? Nakuaminia usije. Kesho usifunge sasa.
Haya.
Eh, sawa? Eh, haina noma.
Haya. Kesho.
Kesho jitahidi basi.